Mema.
No mondo ji oyier maber.
Maana tulipochagua na mabaya, mabaya yametufikia, Na mabaya yalipotufikia yametuletea kifo.
Kane wayiero gi maricho, maricho choponwa. To kano maricho choponwa, Okelonwa tho.
Naomba usome Warumi 5 fungu la 12.
Somane Jorumi 5 wes 12.
Soma kwa haraka rafiki yangu.
Som kuom mapiyo.
Warumi 5 fungu la 12.
Jorumi 5 wes 12.
Neno la Mungu linasemaje?
Maandiko yanasema,
Wach Nyasaye wacho ni,
Maandiko yanasema, kwa hiyo
kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
kuom kamano,
kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
ka kuom ng'ato achiel richo nodonjo e piny,
na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa dhambi hiyo mauti,
na kwa dhambi hiyo mauti, ndiyo
to kuom richo no tho.
na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kama kwa mtu mmoja
Ka kuom ng'ato achiel
dhambi iliingia wapi?
richo odonjo e piny,
Na mauti hiyo hiyo dhambi ikaleta mauti,
to richono okelo tho,
na hiyo mauti ikawafikia wanadamu wote, maana wote wametenda nini?
to thono ochopo ne ji duto, nikech ji duto timo richo.
Uasi wa mtu mmoja unaharibu mazuri mengi.
Ng'anjo mar ng'ato achiel ketho mabeyo duto.
Uasi wa mtu mmoja kwenye familia unailetea familia huzuni.
Ng'anjo mar ng'ato achiel e familia kelo ne familia kuyo.
Unapochagua mabaya kwenye familia,
Kiyiero marach e familia, kitimo marach,
unapotenda mabaya, ndio maana Biblia inasema wazazi walikula matunda,
emomiyo Biblia owacho no jonyuol nochamo olemo,
lakini watoto ndio meno yao imekufa ganzi.
to nyithindo ema lekegi okethore.
Unachotenda kwenye familia yako hauitendei wewe mwenyewe, unaitengenezea familia nzima.
Mitime familia ni ok itim ne in kendi, iloso ne familia mari.
Ndio maana natafuta muda namna ya kuachana na laana.
Mano emomiyo amanyo kinde.